Hichi kilichotokea juzi cha uwanja kutolewa, yani kiingilio kuwa kikubwa, umeelewa? Ilionyesha kama klabu ya Simba ina mahaba kwa mashabiki wake, lakini bado wanawatesa sana hawa mashabiki ambao wanaenda kwenye ule uwanja wa Meja Isamuhyo. Ni kwamba gharama zinazoenda pale ni kubwa sana. Mtu mpaka anafika uwanjani kashapoteza 50,000, 60,000 mpaka laki, nategemea anapotokea kutokana na yani eneo la uwanja lilipo, umeelewa? Eneo lilipo la uwanja na namna ambavyo watu wale mashabiki wanapotoka maeneo tofauti tofauti wanajikuta wanatumia gharama kubwa. Pengine labda wangetengeneza utaratibu hata yapatikana tena mabasi ambayo yanafika eneo husika, kwa sababu pale bila boda boda au bila bajaji huwezi ukafika. Kwa hiyo utoboi. Sasa unapo doubt 15,000 ya watu kuingia uwanjani, unaifanya unawahuruma kwa mashabiki wako, wakati kiingilio pamoja na nauli mpaka kufika uwanjani ambako wewe unanasibu uwanja wenu wa nyumbani ni kiingilio kikubwa. Mimi ningewashauri tu waje pale tubanane pale KMC. Kwa wanachokiogopa ni nini?
Unataka?
Huyu si mai wetu bwana, aje KMC pale tupambane.
Kwa nini unataka Simba warudi KMC pale ambapo wao walitangulia kutumikia uwanja wa KMC, walivyoona nyinyi mmekuja pale wakaamua kuondoka?
Waje pale kwa sababu kwanza miundombinu ni rafiki, kwa sababu mashabiki watakuwa wanakuja pale kwa urahisi. Afu kingine waje pale na sisi tuna jambo letu. Yaani waje tu pale kwa sababu sisi ni wapi? Yaani ujue hata nili ukiangalia eneo ambalo sisi tupo na Nguvu Mbili walipo hakuna umbali sana. Yaani sisi ni majirani. Wasogee pale KMC, tukae pamoja. Wanachokiogopa nini? Wasogee pale KMC.
Kwa nini? Mbona kama
Ana watamani waje pale, yani ili angalau mambo yetu yakamilike mapema. Unajua mimi natamani kuona tunachukua ubingwa tukiwa na tofauti ya alama hata 7 au 8 hivi.
mambo gani?
Kwa wasogee pale KMC. Wanani wanaenda kuwatesa watu kwenye uwanja wa mbali huko. Wanalalamika. Unajua hiki nimetumwa na mashabiki wa Nguvu Mbili ambao tuko majirani majirani, kina Jibii, wakina nani wale, wakina Dr. Mo, wakina mchungaji, wanalalamika kwamba uwanja ulipo ni sehemu mbali. Sema wanahofia kuzungumza kwa sababu si unajua klabu yao ni klabu ya kushtakiana shtakiana. Sasa wanaogopa wakijana hili, wanatamani wafanye press, waitishe press kwa ajili ya kuambia kwamba uwanja uliopo ni mbali sana, lakini wanahofia hii kesi yao, labda kesi ikimalizika watakuja tena na press.
Kwani nyinyi mna jambo gani ambalo unataka kulitimiza pindi ambapo watakuja, kama watakubali kuja pale KMC kuwa uwanja wao wa nyumbani?
Tuna mambo yetu. Sisi tuna maana yetu.
Au mtaambia baada ya kuja?
Yani mimi binafsi nina maana yangu, yani wakija pale. Mimi binafsi.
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 Wewe ndio unaohitaji.
Mimi nawahitaji pale na maana yangu. Kwa hiyo wasitukimbie kimbie, wako mbali sana. Mbali.
Basi waambie.
Nawaambia Nguvu Mbili jamani, karibuni KMC kwa sababu mashabiki wenu vindakindaki, ma-influencer wanalalamika kwamba eneo la uwanja lile ni mbali sana na eneo. Alafu cha mwisho kabisa, Haji amesainishwa fomu ya magumashi na amezuiwa asicheze game.
Na nani?
Na aliyemsajili kwamba atulie asicheze kwa sababu, yes, kwa sababu sasa hivi umeona kuna ugomvi wa kuna tajiri mwingine kaingia pale yani mzabuni wa jezi, kwa hiyo naye kashakuwa giant.
Tajiri Mo.
Kwa hiyo hapo sasa hivi kama kuna kamgogoro fulani. Kwa hiyo mchezaji waangalie msimu ujao anaweza akaja akacheza Yanga. Yani serious mimi nakwambia. Yani anaweza akaja kucheza Yanga kwa sababu kwa hii sintofahamu inayoendelea hawa watu hawatulii. Yani hawatulii kabisa, watengeneze umoja.
Kila siku anaibuka na jina.
Yani kila siku wanaibuka na hiki kitawatesa sana miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo Kibisawala amezuiwa kucheza kwa sababu fedha yake, anadai fedha. Unajua yule amesainishwa mkataba bila pesa, yani kimaneno maneno.
Bila pesa.
Kwa hiyo anadai pesa yake, wakimlipa labda, lakini kwa hicho kinachoendelea sidhani kama atamlipa. Kwa hiyo nadhani sisi Yanga tuna nafasi kubwa sana hapa ya
Na mnamtamani sana.
Yeah, ni mchezaji mzuri. Sema anacheza kwenye timu ambayo ina changamoto, lakini Kibisawala ni mchezaji mzuri. Yaani kwa mfano pale Simba tukimchukua Kibisawala, tukamchukua Deluki pale, tumemaliza.
Kamrudisha Kibabage.
Kibabage hawezi kupata nafasi.
Sawa, shukrani Meja.
Asante sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.